Leo katika uzinduzi wa movie ya Nipe Changu ya Bwana Duma, dada yetu Shamsa Ford naye pia kahusika kwenye movie ile. Sasa nataka nipige naye story mbili tatu kuhusiana na hiki. Mambo vipi Shamsa Ford?
Safi.
Kama kawa?
Safi.
Hongera sana. Umevunja kabati kabisa kwa ajili ya movie yenu.
Nashukuru Mungu, Doris Fashion TZ ndo wameniwezesha.
Sure. Fashion?
Doris Fashion TZ ndo wamedesign.
Okay, nahisi kwenye movie ya Nipe Changu nayo pia nimehusika.
Yeah, nimehusika.
Umecheza scene gani?
Nyingi ni support main character.
Okay. Hii movie hatujaiangalia wote, lakini wewe unaizungumzaje hii movie kabla hatujaenda kuangalia?
Nisingependa kusema sana, natamani watu wajionee wenyewe kwa sababu mtasema Shamsa anajifagilia kwa sababu kacheza, lakini kikweli ni story nzuri sana, inafurahisha, inahuzunisha, inaaliza, kwa ni watu hawatoboeka na pia ina mafunzo mengi ndani yake. So ni movie nzuri sana. Cha msingi tu watu walioshindwa kuja hapa, wengine basi waangalie live moja kwa moja itaonekana.
Okay, tukiachana na hii project ya Nipe Changu, tujaribu kuongelea kidogo kuhusiana na Bongo Movie. Katika Bongo Movie kuna project nyingi sana ambazo wasanii wanaziandaa, lakini sisi kama mashabiki hatuzioni. Tatizo nini?
Kwa sababu mbeba ya wasambazaji bado hawapo wengi. So watu wanajikuta wanafanya kazi lakini wanajiweka chini ya kitanda. Mfano mwenyewe na kazi nyingi sana, lakini sasa unajikuta umetumia gharama nyingi sana kutengeneza kazi yenye ubora, alafu wasambazaji wanaonunua kazi ni wachache. Kwa unajikuta mwisho wa siku unasubiria kwanza soko likae vizuri.
Okay, tukiongelea katika issue za movie sasa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Movie wengi sana wamekuwa na quit kwenye Bongo Movie, wanaenda kwenye mambo mengine. Hem tuambie labda kuna siri gani hapa kwenye hii Bongo Movie?
Ni kwa sababu labda tumeinuka. Mara kwanza mfano kama mimi nilikuwa naangalia nasema mimi ni mwigizaji tu, sitaki kuongea kitu kingine chochote. Lakini nikagundua kwamba naweza nikawa mwigizaji lakini at the same time nikafanya vitu vingine vya kuniingizia riziki, kwa mfano biashara. Kwa watu sasa hivi akili zimeamka, wanafanya movie, tamthilia, unaona wapo wengi, lakini pia wanajikuta kwenye biashara kutokana na hali ya maisha pia.
Nijibu hili swali, kati ya tamthilia na filamu bora nini?
Movie. Mimi napenda movie.
Tamthilia.
Nafanya nitafanyaje, lakini napenda movie.
Lakini wanadai kwamba ukifanya tamthilia ndio uwezo wanapojitokeza zaidi wa kukopi na kufanya, lakini tamthilia ni unaangalia kitu moja kwa moja direct, hamna mtu wa kukopi na kufanyaje.
No, me what I'm saying is kwa bongo bongo unajua tamthilia inachukua muda mwingi sana, alafu tunalipana hela ndogo sana. Kwa hiyo ukiangalia na muda, kwa mimi ndio maana na prefer sana movie. Yeah.
Okay, msanii ni kioo cha jamii obviously, ni kioo cha jamii ambao watu wengi sana wanamwangalia na watu wengi sana vijana, madada kama wewe wanatamani kukufikia sehemu ambayo umefikia wewe. Pia katika issue ya mavazi kama ulivyopendeza sasa hivi. Kuna katika, kama sikosei, katika 40 ya dada Zamaradi, 40 ya dada Zamaradi ulipendeza sana. Lakini kupendeza kwako ikaja ikatokea kwamba watu wengine wakawa wanaongea kwamba kavaa nguo gani, kavaa nini na nini, something like that. Na ukatokea wewe ukaongea maneno mengi sana ukaandika kwenye mtandao. Hii uliipokeaje wewe kama wewe na unawaambia nini?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba Watanzania wanajua ni watu wa kukurupuka, hasa watu wa Instagram. So wao wanamezegi kichwa. Mfano wao wameshaka kichwani kwamba 40 lazima mtu uvae nguo ndefu. Lakini walikuwa 40 hivyo kwa sababu zamani walikuwa wameshafanya vitu vya dini vinavyohusiana na dini kabisa. Kwa hiyo akasema it's just getting part together wote, kwa mtu avae vyote anavyojisikia. Kwa hiyo tukavaa, lakini watu wanachukulia serious.
Serious.
Kwa hiyo mimi naona I don't give them on them, yani naona hivyo, na si unajua tena watu wa Instagram wengi wanakuwa hawana kazi.
Yeah. Okay, katika hiyo 40 ya Zamaradi wewe ulikuwa ni mwanakamati, na katika wanakamati hao kuna issue ambayo alidokeza Babu Tale kwamba bwana hawa bosi wetu kama Diamond Platnumz amesema kwamba hawa watu wanaenda South Africa. Tarehe 17 ndio ilikuwa ni sherehe jana, kitu kama hicho. Mpaka leo nakuona huko Dar es Salaam na sherehe na hisi imefanyika hivyo, imekuwaje bwana? Ukuwa na visa, ukuwa na nini?
Unajua msanii ukienda sehemu lazima uache alama ya kuongelewa. Kwa mimi nawapaga big up sana Wasafi, napendaga mbinu zao. Lazima akiondoka sehemu uache kitu cha kuongelewa.
Watu
Kwa it was just a kiki. That's it.
walikuwa wanatafuta kiki?
Ni kiki tu ile basi.
Ai?
Wewe nani unamwona ameenda?
Mimi sijaona mtu, ndio maana nauliza yenyewe kama wana kamati.
Ni kiki tu ile, tulikuwa tunafurahishana basi, maisha yameenda.
Kwa hiyo huo ndo usanii, ndo sanaa ya Tanzania.
Ndio ilivyo.
Lakini ngoja kwanza, wewe unazungumzia kama kiki, lakini bosi kama bosi Diamond mlimuuliza akasemaje? Au hata hamkuhangaika kuongea naye?
Kumuuliza kwa sababu hata kama ingekuwa kweli mimi nisingeenda kwa sababu sina ukaribu nao hivyo. Naenda naongea na nani? Yaani nisingeenda.
Ulikuwa na wanakamati wengi sana karibia 20.
Hata ingetokea mimi nisingeenda binafsi sababu sina ukaribu nao.
Au yale maneno ya Zari yalikuumiza kwamba sitaki kuja kuchafulia nyumba?
Sijui Kama aliongea mimi sijui, na kama aliongea aliongea kwa kujisikia, kwa sababu si ndio mwenye nyumba. Kama aliongea kweli hivyo, mimi kwa sababu siamini sana Instagram, naamini mtu anachoongea mdomoni. So kama aliongea hivyo kweli ni sawa, si nyumba yake, anajua usafi ulivyo.
Ndio.
Kaona labda kwa tutachafua, kwa sidhani kama kuna ubaya.
Anyways, mimi naomba wape neno moja wasanii wa namna hii wa WCB kama walivyowataja kwamba wanapenda sana kiki. Wewe unawaambiaje, waache au hii mambo ndio yanafurahisha zaidi? Yanachafua Instagram.
Hapana, hayachafu. Mimi nasema tu waendelee, sababu lazima mdomoni mwa watu kila siku msanii. So waendelee hivyo.
Imekuma namna gani wewe kama maana unaongea kwa hisia sana?
Hamna, mimi siwezi kuumia kweli, niumie nini? Hii wewe. Siwezi kuumia.
Mimi naona kama imekuumiza sana.
Hapana, siwezi kuumia. Why niumie sasa?
Kwa sababu ilikuwa ni safari ya kwenda South Africa alafu ghafla watu wakashangaa ipo.
Ningekuwa naenda China kwa mume wangu kweli, sasa South Africa mume wangu yupo.
Okay, nashukuru sana dada.
Asante, nashukuru.
Poa.